Taarifa kutoka ikulu ya Marekani, White House, inasema rais wa nchi hiyo Joe Biden leo anataraji kufanya mazungumzo na rais wa China Xi Jinping, na mazungumzo hayo yanataraji kuwa juu ya uhusika wa China katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kwa mujibu wa katibu wa habari wa ikulu ya Marekani Jen Psaki, amesema ni muda wa Rais Joe Biden kujua msimamo wa China juu ya mgogoro huo, huku akibainisha kuwa Rais Biden anatarajia kutoa onyo kali kwa China kama ataendelea kuonesha nia ya kumuunga mkono Putin katika uvamizi wake nchini Ukraine. Marekani na China wamekuwa na uhusiano mzuri katika nyanja mbalimbali ikiwemo biashara, teknolojia pamoja na uhusiano wa mazoezi ya pamoja kwa majeshi rafiki. Japo kwa siku za hivi karibuni uhusiano umeanza kupungua tangu rais wa China Xi Jinping alipotembelea Moscow na kusaini makubaliano na Rais Putin ya kuto kukubaliana na harakati za NATO kujitanua kwa kuendelea kuongeza wanachama kutoka Ulaya Mashariki. Hatua hiyo ilitafsiriwa na Rais Biden kwamba ilikuwa ni mipango ya Putin katika juhudi zake za kutaka kuungwa mkono ili apate sababu ya kuivamia Ukraine na kuhatarisha usalama wa nchi za Jumuiya ya Ulaya pamoja na Marekani. Biden anatarajia kumwambia ukweli rais wa China nchi yake itawajibika endapo itawapatia msaada Urusi na Marekani haitashindwa kuiwajibisha nchi hiyo. Hayo yamethibitishwa na katibu mkuu wa ikulu ya Marekani Antony Blinken. Katibu wa habari ikulu ya Marekani Jen Psaki alinukuliwa akisema, kwa sababu China hadi sasa haijatoa kauli yoyote ya kukemea kwa kile kinachofanywa na Putin nchini Ukraine, hii inajielezea kabisa. Aliendelea kwa kusema kuwa tumeshaweka wazi mashaka yetu juu ya uhusiano wa China na Urusi na uwezekano wa madhara yanayoweza kutokea kutokana na uhusiano huo. Kwa maana hiyo, rais atahusisha pia jambo hilo katika mazungumzo. Pamoja na kuwa China hajatamka hadharani kuhusu kukemea vita hivyo, lakini Rais Xi Jinping alisema kuwa hali nchini Ukraine inatisha na serikali ya China itajitahidi kusaidia kutatua mgogoro huo kwa njia ya amani. Rais Xi Jinping alisema hayo wakati akifanya mazungumzo ya moja kwa moja kwa njia ya video kati ya viongozi wa Ufaransa na Ujerumani wiki iliyopita. Jina langu ni Haji wa Kasim, nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunapatikana kwa Global Publisher.
Madarasa manne si haba yametusaidia sana hapa Ilula Sekondari. Ni kauli ya mkuu wa shule ya sekondari Ilula baada ya kupatiwa vyumba vinne vya madarasa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Kutokana na serikali kutupatia milioni 80 ambazo zimetumika kujenga vyumba vinne vya madarasa pamoja na viti na meza 200, imeondoa changamoto kubwa iliyokuwa inatarajiwa kuanzia mwezi wa kwanza 2022.
Kipindi cha baridi ilikuwa ni tatizo sana kwetu katika kuingia ile darasani na kumsikiliza, kuconcentrate ile na mwalimu kwa kusikiliza kile kitu ambacho anakifundisha.
Madarasa haya yameweza kutusaidia kupunguza mlundikano wa wanafunzi katika madarasa, kwa sababu ukiangalia mwaka huu tuna vidato vya kwanza wamefika wengi hapa shuleni takriban ni 300. Hivyo wameweza kuwasaidia pia kidato cha kwanza kuweza kupata madarasa ya kujisomea.
Tunamshukuru Samia Suluhu kwa mwaka wake wa kwanza kwa kuweza kutuletea hii miradi, kwa sababu wananchi wangeshindwa kuchangia michango yao, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, kulingana na hali ngumu iliyopo ya kilimo tusingeweza.
Ningependa kusema asante kwa sisi kwa upande wa form 1 tuliokuja mwaka huu, imetuondolea msongamano wa wanafunzi darasani, kwamba kila mwanafunzi amepata kiti na meza, tunamshukuru. Na pia tumepata sehemu nzuri ya wanafunzi kwa upande wa kufundishia na kujifunzia kwa upande wa wanafunzi.
Mama yuko kazini.